KTN.
Tuangazie siasa. Upinzani sasa umetaka bunge kusitisha muundo mpya wa ufadhili ambao serikali imejitwika, wakisema ni kinyume na sheria kwani unafanywa bila mswada wala mjadala bungeni. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na wa PLP Martha Karua pamoja na viongozi wengine wanadai kuna wizi unaotekelezwa, wakisema kuzinduliwa kwa mfumo huo ni njama ya kuondoa uwajibikaji wa pesa za umma kutoka kwa bunge, mhasibu mkuu wa serikali na kwa watu. Na kama anavyoarifu sasa Daniel Kariuki, mfumo wa ufadhili unazidi kuibua hisia kali miongoni mwa Wakenya.
Kwa siku kadhaa sasa, serikali ya Kenya Kwanza imejipata pabaya kutokana na mfumo mpya wa ufadhili wa serikali ambao umeibua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya, huku wataalamu wa masuala ya hesabu wakidai kuna hatari katika siku za usoni. Siku moja baada ya gazeti la The Standard kuelezea kuwa kulikuwa na hatari ya mikopo kwa njia mpya ya ufadhili na kukusanya ushuru ambao serikali imefuata, sasa upinzani pia umezamia suala hili wakidai kuna hatari ya uwajibikaji wa mali ya umma.
To conceal their criminal operations, they have created murky financial vehicles called special purpose vehicles. These are run by faceless technocrats and unaccountable corporations.
As the united opposition, we will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation.
Ufadhili huu ulitangazwa hivi majuzi na Rais William Ruto ukishirikishwa na ujenzi wa uwanja wa Talanta ambapo zaidi ya bilioni 40 zinahusika. Upinzani umetaka bunge kuingilia kati.
It is not only a similarly crude betrayal of public trust, but also a direct violation of the Public Finance Act. The behind closed doors is a reckless scheme to sell off Kenya's future.
Na si hayo tu, kuna madai kuwa serikali ina njama ya kukubalisha uuzaji wa sukari ambayo huenda ina madhara ya kiafya.
We are aware of a cargo of 25,000 metric tons of sugar that recently landed in our port at Mombasa. Yet, it was condemned as unfit for human consumption in its country of origin. We demand that these consignments already earmarked as publicly condemned be earmarked as publicly condemned and destroyed immediately.
Na vurugu ambazo zimekuwa zikionekana kwenye mikutano ya upinzani, Karua, Kalonzo na mwenzao wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wamemshutumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kusema kuwa wanatumika kuwahadaa. Upinzani sasa unadai kuwa taifa limetekwa nyara kutokana na madeni na kwamba mtindo huu ukiendelea, Wakenya watashindwa kustahimili. Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amekutana na makundi